Basi hayawi hayawi huwa na ndo sisi Shujaaz TV tumeingia Malindi.
For the very first time manze tumeka Mombasani, eh?
Exactly, mazee mimi ni host wako hapa kama dawa Sanchez Male.
Ni bad girl Iviona.
Na vile si usema, kama unatuwatch for the very first time, hii ni Shujaaz TV.
Shujaaz TV.
Tulikuambia Shujaaz TV ni mbogi yako tuweka champe. Tunakupeleka na rada mambo ya biz, talent, relationships, hizo vako zote tuko hapa juu yako bosi.
Kabisa na make sure mmeingia pale kwa WhatsApp yetu 0718921170. Watu wa Mombasani, alo, tutumieni message sai sai.
Halo.
Na wale wakatululu 20308 na waga tulipishi.
Exactly. Na kama unatuwatch kutoka mtaa, make sure unatufollow on all social media platforms, Facebook, Instagram, TikTok @ShujaazKenya.
Na pale YouTube subscribe manze, subscribe hapo hivyo ndani manze, ukeep up na zile my episodes umemiss. Alafu pia kuna issue yetu inaitwa Stra. Ati tuko Stra kila block, tuko Stra kila block.
Halo. Stra, kila block tuko stra, kila block. Lakini before wapeleke stra, acha niwaambie majamaa, tulishawa plug, tulikuwa tumetenga hii comic book, si ndio? Unaweza ipata all over Kenya manze. Tuko na distributors wako hapo juu yako. Tuko na issue mpya Oktoba na bado Disemba kuna ingine brand inaingia, sawa?
Chapter 157, chapter 157 isha land ya festive season.
Sawa bosi?
Alafu cheki wase, drama ya Stra kuna venye imeshika, iko moto sai, si magangster, si biz, si relationship.
Halo.
Aya, hebu tuende tucheki manze, raundi tumefika wapi?
Twende sana.
Bro. Bro. Bana, ni nini unaniacha hivyo? Na unajua nilikaa mimi mtando tu bond na wewe.
Kubond. Kubonda Chebi pia ilikuwa plani yako ya kubond na mimi.
Sasa kwa nini nitasema sorry mara ngapi? Mi huyo dem hata ananiwekelea.
Ulimwekelea hukumwekelea?
Sasa mbona mnashinda mkiinsist nilimpea kitu sina?
Juu ni wewe umekuwa na yeye all that time. Na as it looks wewe ndo kario hiyo gonorrhea.
Aje sasa na sina symptoms.
Symptoms hu vary. Na react at different times. Hata sasa tunaweza sema wewe ni ticking time bomb. Na utalipuka any time. Na bado uende hosi uangaliwe uko tu hapa. Lakini mi brother yako mdogo, hakuna kitu najua.
Shosho ya Jaden aliambia chief na kikao mzima ati nilikuja Nairobi kufanya.
Akiachana na yeye, ako tu bitter.
Sasa Jaden anaishi na hiyo familia.
Ikiusili itakuwa tu sawa.
Aje. Aje Trix.
Okay, najua ina sound impossible, but imagine siku moja Jaden atakurudia.
Achi, we ni fighter na najua utapata Jaden amerudi.
Mi ni fighter na siwezi kubali wachukue Jaden nikiona. Nitafanya research ya Children's Court na nitapeleka hao wasee kotini. Aki wale watajua wajui.
Achi, mi sikuwa namaanisha anything kuhusu kwenda kotini.
Yaani Makena, dakika 10 za raha zinaweza nifikisha hapa.
Dakika 10. Zilikuwa dakika 10 kweli? Hehe. Na vile Wanjohi anakunywanga ka drink, mi nampatia 1 or 2 minutes tops, give or take. Max.
Yaani Makena, mi na go through hell and all you can think about ni jokes.
Eish, sina ubaya. Sina ubaya, sis.
Yaani Makena, siku moja ya pleasure inaweza niko Stevie, eh? Alafu nitaanza kuwaste masaa zangu za biz nikienda clinic. Ai. Man.
Next time Chebi, utalearn not to trust au majamaa wanakaa wasafi ama wako na lugha ya kutoa nyoka pangoni. Hmm?
Ati next time. Next time Makena, mimi kitu nimekafunga, eh? Nijikute tena, nijikute.
Si ngori. Ukitumia protection na ukitumia matembe. And of course, ukiwa na the right person. Utaenjoy.
Yeah, right. Mio chapter nishakafunga. Never again. Wale never again.
Nani? Bana je. Wala. Eh. Bana. Mainadi. Kwa muhimu. Acha tuone Kenya nataka. Kwa bana je.
Alafu nitapataje mtoi wangu? Chief ashapatia hiyo familia mtoi wangu.
Ona, mi nakuelewa. Lakini ukianza story ya kwenda kotini itatumia domob.
Tuomba loan ile tulikuwa tuombe Jonte.
Achi, you are so clear na ukaniconvince. Sahi hatuhitaji any money kuexpand hii place.
Mi nisha change mind.
Si unakumbuka pia tulisoma kwa Shujaaz ati ukichukua loan kani ya biz usitumie na personal issues. Kama ni biz, pesa yote upeleke kwa biz.
Sasa mi nitafanya? Basi the only solution yenye imebaki ni niende kwa baba Jaden na nioe. Nijihumble tu alafu tulee Jaden pamoja. Me, I'm going to do anything for Jaden.
Ni sawa. Na hata kotini wataona you can do anything for Jaden and how much you love him. Lakini hii kitabu lazima tutengeneze hizo records. Lazima. Unaona hizo story zote unaambiwa tulikuja Nairobi kuzurura. Hiyo kitabu, it's the only thing inaweza nyamazisha hao watu wote na iconvince wasee at you can take care of Jaden. Sahi tunafaa kufocus na kuenlarge profits zetu kwa hii business. Si unakumbuka ile story ya kuchange supplier wa shampoo? Tunaweza anza na hiyo. Achi cheki. Achi. Ona kitabu. Angalia. Records zetu si mbaya achi. Tuko almost there. We're on the right path. Achi.
Ati sasa wewe na Wanjohi.
Just imagine niingizwaje hiyo box. Lakini acha tuende tu hiyo clinic man.
Ai. Actually, siwezi. Niko very, very busy. Siwezi take some time off.
Hai Makena. Hizi ni gani sasa tena umeanza? So ulikuwa umenipromise utanipeleka clinic.
Ah, Chicks atakupeleka.
Napeleka na wapi?
Please peleka Chebiko clinic. She'll need a shoulder to cry on akipata kona ball.
He? Hapa inaonekana kuna mtu atafurahia sana akisikia niko na ball.
Ai, nifurahie aje? Unajua kupata ball bila kujipanga ni stress tupu tu. Siwezi taka ihappen mtu.
Sijali Chebi, I'm here for you.
Thanks Aki. Kwanza hapa kuna mtu mwenye hapa mamake ni prayer warrior, nimtumiange prayer request nitanguliange Aki.
Madhangu akikuombea zake zitafika kwa sky, zi bounce back chini na ubaya sana. Hatawezi. Anyway, all the best. Sawa.
Sawa.
Acha mimi nikimbie job.
Sawa. So, uko ready? Twende clinic tuangalie kama uko na bola ama umeponea.
Twende tu.
Wewe ndo msaliti, si ndio? Zinaongea na wewe. Ulilipwa ngapi na kina Putin?
Bro. Hapa nimepangwa bro bana. Hakuna kitu nimedu bana.
Hapa uongo ndo hatupendi, sawa? Na vile inaonekana kama wewe na Judas mko on the same WhatsApp group. Cheki. Nataka tu kujua walikulipa masilva ngapi?
Nani bana?
Si Putin. Malipo yako ndio hii. Lakini unajua Judas alipatiwa 30%. Najua inflation, mimi nataka nikupatie 60. Double of that. Julia mwa choose the wrong side of the war. Umenisikia? Na mimi niko on a mission. Hakuna mwenye ata stand in the way of me kuru reunite na mtoi wangu. Kasio.
Manze Mbogi True, tunaambianga mcheze mafutani. Cheki sasa kuna kaswende na alafu amepewa na demi yake.
Lakini unajua mika kuna mtu nimeona anapitia the test of time. Lazima ikuwe Achi manze. Kulose custody ya mtu hii mara ngori za biz. Ni tusiongee mengi. Sasa tuone tusikie Straka yetu ina react aje na hii mambo.
Nayo.
Walopanga.
Walopanga.
Mission.
Bro, tulisema don't overdo.
Walk out.
Tosheka tu.
The door.
Save your energy. Save your energy. Unaona saving?
Tulikukalisha chini tukaita kamati.
From episode 1. Still leo.
Bro, save your energy. Ukisave your energy kuna mahali utaitumia hapa mbeleni. Unaona venye Achi anatafuta pesa ya kutumia mahali apeleke kwa chief. Sasa angesave ingemsaidia. The importance of that.
Anataka kuchukua story ya I mean doza biz apeleke kwa personal life.
Na who comes between her interfere? Mwas.
Yeah.
Mwasa ni smart hapo.
Who is this guy?
Unajua alilan. Unajua Mwasa alikuwa approach. Akakwambia mchukue loan, mu expand business, ukasema we don't need the money right now.
By the way.
Yeah.
Sasa umepata emergency, ndio hii sasa unahitaji do. Na hamwezi chukua loan for emergencies that you're not
Sai
Yeah.
sure zita return do.
mi na feel poa cause achia kwa na msee anaweza mleta to the right path.
Yeah.
Cause unaona hizo mashida zimemwandama, like zimemfikisha kwa kona mpaka kwa like sasa nitadu ama tuombe tu ile loan nichukue, like ameconcentrate sana na
Hata huwezi fikiria.
Anataka do
Loan.
personal na kupata
sahi.
Personal stuff.
mtoi mpaka amesahau hata nikiomba hii do biz ndo itaenda chini cause itakuwa inalipa loan na bado isimamie salon yenyewe.
Yeah.
So ni poa kukuwa na wa ma friends kama Mwas in life.
Niguze, tulikuwa nataka kunitap.
Si wewe nasema
Oh.
Huyo
kukuwa na
Oh, Mwas.
Wewe ni
Mwas.
Mwas.
Matere.
We ni Matere.
Oh,
No, so Matere si mzuri.
Tunaongelea Mwas.
Hiyo tulikata kitambo. Matere no.
wewe ni matere.
Matere mwasi no.
Lakini
Matere.
story, kuna hii story inanibamba. Mbona wasi huogopa kupimwa? Nani anaitwa nani?
Juu
Chebi ameingiza chill. Sana ambiwa anaanza kumwambia nani? Si ulisema unanipeleka? Sasa vile nani amemtoka amemwambia ati enyewe mimi kuna vile nimeshikana leo.
Nimeshikana.
Anasema lakini si ulisema tunaenda na wewe. Like imemuingiza baridi, anashindwa ai.
Wacha mimi nikwambie.
Sasa yeye anaona bila kupelekwa nikaa hawezi pimwa hiyo kitu.
Mimi niko na mabeshte wenye kila time kuna place fulani tunaendanga zoezi ya ball na nini na nini na nini na nini. So tukiingia hapo kwa gate kuna kuanga na VCT. So kila time tukiingia hapo tunaambianga na maboys, wewe tuingie leo tupime. Unasikia ba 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 ba. Kile unaenda kutafuta ndo utapata. Na nimesikia mahali pengi sana.
True. Kuna kwanga na hiyo
What you get what you're looking for.
Usijinx. Usijinx.
ina happeningi hadi na medical checkups. Unapata watu wengine venye nilikuwa nasema kama ile story ile ya yearly you go for medical checkups ndio ujuange in case.
Yep.
Unapata watu wengine wakisemanga Kenya unaenda kutafuta huko hosi, hiyo ndio kitu utapata.
Ndio utapata.
Na inakuanga that's a sad thing for us to say, because hiyo ni wewe kujitekea na wewe kukua woke. Because let's say umepatikana na kitu, let's say umepatana na let's say HIV, let's just say umepatana na HIV, upate kama ungeenda hii medical check up upuuze, unasikia daktari anakuambia ni vizuri umekuja mapema cause ungechelewa ungekaput hivyo, cause you didn't.
Kweli.
Na unapata ni kitu yenye unaweza ni lifelong, unaweza kunywa tu madawa ni no, uendelee na maisha yako vizuri.
I guess pia kitu venye tu kama Chebi sahi anaogopa kwenda kupimwa ball. I guess vitu mingi na mayut ni hiyo uoga ya iko.
Iko.
Hiyo uoga ya iko, the fear of unknown, yeah?
The fear of the unknown.
Yeah.
Iko.
Yeah.
Wewe si uende kwanza ujuange baadaye.
Yeah.
Juu kama ni ball ni sawa. So ujuange hiyo
Iko.
Utajua what
Uanze mapema
sasa tunaanzaje?
yeah.
kuprepare.
Yeah.
Lakini ni ngumu, unajua it's easier said than done, sababu imagine tu venye umekuwa ukiishi maisha yako.
So what next?
Alafu one day uende tu clinic, then boom, umebeba ball. Unajua ina change life yako kabisa,
Completely.
Yeah.
completely. Ina change venye una hustle, ina change venye unajibeba. Saizi unaacha kujifikiria, unaanza kufikiria kama mtu
Future.
Mtoto.
kengine.
I feel like kama una feel hawezi enda peke yako, tunaweza fanya kenye Chebi anafanya.
Future.
Si tunaona anaenda na alikuwa aende na Makena, but sasa Makena ako na shughuli ingine, anapata tricks. So I feel kama unahitaji kwenda hosi kufanya any testing ama like get someone to hold your hand, muende na yeye. Juu I feel like mkiwa tunasemanga a problem shared inakwanga half solved. As in utaweza kuconquer hizo fears zako ukiwa na mtu. Ndio in case uende hosi upate maybe tuseme ulikuwa unapima maybe HIV, it comes out positive, ama tuseme tu ni mimba. When like nikishare na tuseme kama Letitia, ataweza kunipatia like a solution or a way forward other than kwenda peke yangu. Juu nikienda peke yangu ujue for one nimepata ni positive. Sasa niko hapo, I think like my life has come to an end. So always get a friend. Ukisikia hawezi kabisa, tafuta mtu muende na yeye, it's advisable.
But not
But I think pia kujua mapema sa vitu zingine, especially when it comes to kama achana hata na ball. Okay, for ball ukijua mapema kuna vitu utajiplan.
Yeah.
Ikikuja ni HIV, wanasemanga the more ukijua late, kuna vile effects za kujua late na kwanga more severe than ukijua mapema.
Yeah.
So watu tu wasiogope kuijua, cause kama HIV wanasemanga the more sasa kuna vile ukipewa medicines ndio inapunguzanga hiyo nini, hiyo kuspread.
Yeah. Ukamakali.
Ndio inapunguzanga.
Yeah.
But sasa msee akikuja sasa ajue late. Si itakuwa imeua hizo zinaitwa white cells?
White blood cells.
Itakuwa imeziua sana.
Yeah.
So the like ni better tu.
Alafu unajua wase pia wanaogopanga kwenda juu. Okay, sasa unaona kama hiyo place nimekuambia, hiyo ni place inakuwa imejaa wasee wengi. So unaonanga tu watu watani judge walai.
And that's why
Wakikuona ukiingia hapo ndani.
Ati nimeingia tu nimeingia. Mimi naonanga wewe unafaa ujue ni wewe mwenyewe, unajiangalia wewe mwenyewe, si ndio? Hii kitu unaenda kupimwa upatikane hauna, utajua hauna na utakuwa contented na yourself, si ndio?
Hiyo ni njia moja.
Ukijua hauna.
Hiyo ni njia moja ya kujibelieve unajiamini wewe.
Si ndio?
Na kuna njia pili, vitu sahihi we in generation, tuko dunia yenye vitu ni easy sahi. Kuna self test kit ya pregnancy, kuna self test kit ya HIV. So enda tu buy, come kwa nyumba, jipime bila pressure ya mtu mwingine. Utajipima tu ujue status yako na ama ujue kama uko na ball ama hauna. From there look for a friend ama a counselor, a trusted friend, muonge naye.
A trusted friend.
Awo mbogitruu, bado tuko ndani ya Malindi kwenye mandhari safi as you can see, lakini kaa kuna kitu lazima nita insist.
Halo?
Endelea kucheza mafutani kawe ni champe manzi, strap up, usiharibu biz, usiharibu talent yako.
Manze, najua wewe ni msee focus. Make sure umeingia pale kwa social media zetu. Tuchapie pale Facebook, Instagram na TikTok @ShujaazKenya. Kumbuka hashtag yetu ni Mbogi True.
Exactly, lakini juu tuko Malindi tunataka tuingie choche fulani hapa tuone biz ya msichana fulani mpoa wa huku, sawa?
Ehe.
Kaa ready, huko rada.
Twende sana.
Twende sana.
Jina langu naitwa Linet Zawadi, mko Malindi, Mambrui, huku ni Coast, na pia jina ingine huku Mambrui kunaitwa Biladi. Biashara yangu ya kuna nazi ni sometimes yes, sometimes no. Yaani kumaanisha kuwa mara ingine unaweza kupata vizuri tu na mara ingine unaweza ukakosa, sababu si wote wenye hiyo siku watakuwa wanatumia nazi. Kwa ni nini ilinifanya nikaanza hii biashara kuna nazi? Ni kuwa ni hard life tu, ni ile sasa mtu unasema ah, acha tu nijaribu kujulia kukuna, kwenye nilikuna nazi. Mi nilikulia toka ni mdogo, tulikuwa tukiona wazazi wakifanya, mama yangu akinionyesha, yani nilifunzwa tu hapa nyumbani jinsi ya kukuna nazi, kutengeneza nazi. Yes, hivyo hakuna mtu alinifunza, ni ile tu kuona mamangu akifanya na mimi sasa nikaingia hapo nikafanya. Kukuna nazi by then ni very funny. Yeah, so napenda tu nikikuna nazi mtu aki appreciate nasikia raha, yeye akini appreciate mimi pia nasikia raha. Akisema umenikunia vizuri nasikia raha. Umeuliza kwa nini machali hawakuni nazi? Unajua inategemea na sijui niseme ni mila ama ni nini. Sana sana huwezi enda ukaona eti mwanaume anakuna nazi ataona ni kama anadharauliwa. Ama waambiwe, hey, huyu naye amekaliwa chapati. Yaani hiyo huo msemo yani wanauchukua ni kama yani mpaka kwake pia anakunishwa nazi, sijui yani hiyo wanaichukulia ni kama iko very personal. Wasichana wengi wenye wanajishughulisha sana sana ni uchoraji wa maua, piko, hina ama upambaji kuliko hiyo ya kukuna nazi. Though maybe ajifanyie mwenyewe kwake ama kwao, kama vile mimi nifanye tu hapa kwa nyumba nini, yes, kama hivyo. Wasichana wengi ni ile wako single, I mean single mothers. Kama kwa mtaa wetu ama huku kwetu wengi ni single mothers. Ni ile tu unaenda, unajaribu but unashindwa, unasema ah, acha tu nitoke. Ama zingine hata ni bahati mbaya tu umepata tu mtoto bahati mbaya hukuwa umetarajia, ama umefikisha ule umri wa kuwa acha niingie kwa ndoa, ni ile tayari yani unapata tu hiyo kitu imekukujia tayari na isha happen, huwezi abort. Na kama wako wenye wana abort, lakini wengi sana ni wale wanazaa. Kama huku kwetu wengi sana ni uraibu. So utakuta maybe mlipatana, lakini sasa uraibu ni ule ni mwingi yani. Either pombe, huku kwetu kuna mgukaa. So utakuta umeenda lakini bwana ni kama hakushughulikii ile sana venye ulikuwa yani hapo mwanzo. So naenda unakutana na hizo vitu, inabidi tu unaachana tu nazo. Unasema ah, nilijaribu lakini nimeshindwa, acha tu nitoke. Wengi wenye wanalea watoto kivyao ni hustle tu.
Mtu ni hustle tu ndogo ndogo, aende kama venye nimekuambia mwanzo, kwa wengi ni wenye wanachora. Lakini ili maisha yasonge, sababu kama ukiangalia uko na mtoto, ni wewe kama mama uhakikishe mtoto wako amepata kila kitu. Ya, kwa hii biashara, yani si wote wenye wanakuchukulia poa yani. Wengine ni ile sasa ni dharau, nini, ya kwa msichana mrembo lakini sasa lile anagongea watu manyumba akienda kikuna nazi. Lakini sasa kwa sababu una kitu kwa nyumba unajua ni nini unafanya. Kama mimi niko na mtoto, so yani sichukulia yale maneno ya watu kama na yani na ni ile unasema unapotezea sababu unajua unafanya nini. Sababu at the end of the day mtoto atataka chakula, mtoto atataka school fees na nalipa rent. So ni mimi mwenyewe sitachukulia zile negativity za watu wataniambia nini nini, yani ni ile ta unakuwa tu kama chizi yani hujali. Yes, hivyo. Mimi kama Linet, advice yenye naweza pea msichana mwenzangu mwenye analea ama mwenye hajapata mtoto, naweza mwambia tu ajitume, cause life is hard huku nje, si rahisi. Na kama uko na mtoto sana sana wewe ndo anakutegemea kama mama, hasa single mothers sana sana mtoto anakutegemea. So ni yani ujitume na ujiamini wewe kama wewe, useme mimi ni kweli, yani usiogope kazi yenye utaambiwa njoo fanye hivi, uogope ati mimi ni msichana ama sababu wewe ni mrembo ama ni hapana, piga hustle.
Malindi jo mna produce wase wa nguvu. Cheki venye Linet anajituma door to door.
Excess manze, Linet anatuambia kuna the highs and lows of biz.
Manze.
Kuna day utakuwa na macustomer na kuna day ingine wanaweza shuka, lakini hiyo ni kawaida ya biz, sawa?
Lakini sasa cheki, jueni Mbogi tu, acha tuko plug. Ingia Facebook yetu, Instagram yetu, tumepin post fulani itakusaidia na maujanja za biz pale hivyo.
Excess, lakini sasa hivi tuko Malindi, twende tuone what's trending manze hizi maside zetu, si ndio?
Manze, na usisahau ukipost trend yenye una feel ni itaenda kutrend, tunaweza ishika na ukuwe famous manze, tumia #MbogiTrue. Na venye tu Sanchez amesema, twende nayo.
Perera kawange dhaka mapangale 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 mapanga wewe mapangale Perera kawange dhaka mapangale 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 mapanga wewe mapangale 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 mapanga wewe mapangale. Sasa.
Manze, Mbogi True, cheki venye wasee wana trend hapa hivi jo. Na tuliwaambia kila time make sure umetumia #MbogiTrue ndio tuone video yako manze.
Manze kama kawa, make sure unatufollow Facebook, Instagram, TikTok @ShujaazKenya. Na this time manze pale social media kumekuwa na swali moja hatari hapa, wanauliza ni vitu gani zimekukasirisha wewe kama mteja? Mteja kumaanisha customer hapa. Kuna mwingine anaitwa hapa Oklima anasema mimi kama service provider.
Okay.
Huyu hata si customer, huyu ni service provider, anasema rude customers. We inabidi tu mwaserve but inakasirisha.
Manze, wanasemanga customer is always right, Sanchez.
Hata kama customer is always right, jua tu hii universe ina operate na love. If you show love, you also receive the same love, sawa?
Manze.
Alafu hapa kuna mwingine anaitwa Kastara anasema madharau sana sana Gen Z. Huyo si ameguza milima.
Ah, Gen Z wananga madharau wewe.
Huyo ameguza mlima.
Huyo si Gen Z. Huyo si Gen Z.
Anasema unamwongelesha na ameweka earphones kwa masikio, hata anaangalia kando na akupei attention.
Wow. Okay, sawa basi.
Guys, guys, guys. Alafu kuna mwingine hapa anaitwa Itoti ya Karanja anasema yeye kitu namkasirisha ni place iko crowded na wasee wamepiga seti. As in, anaingia kwa business na anapata watu wameng'evya tu, wametulia hapo, hawana shughuli.
Wase wenye wana form manze wanapiga tu ma stories za jaba, si ndio?
Manze, lakini kama vile tunakwambianga, enda pale Instagram na Facebook, kuna pinned post hapo ya ujanja za biz.
Pitia hiyo mambo, usikasirishe makastoma wako bosi.
Manze na nacheki manze Mbogi True, Maria Kim ameuliza swali moja very very important.
Ehe.
Ameuliza, wewe umefika pharmacy, umepata wasee ni wengi na unataka kununua protection cause wewe ucheza mafutani, si ndio?
Ehe.
Pharmacist amekuuliza nikuuzie nini? Utamuitishaje hizo kondiko?
Alo.
Utaitishaje?
Alo. Ehe.
Mbogi True wamecome through manze wakasema utasema tu condoms kwa sababu hata wao wanatumianga hizi condoms kwa lazima, si ndio? Lazima ucheze kaa wewe, si ndio?
Exactly, honestly.
Hiyo ni very smart answer.
Honestly, yeah, ehe.
Boniface amekama akasema ati nipe hiyo movie ya Jackie Chan. Alafu akaweka in brackets CD. Like okay, sawa basi. I guess hiyo ni code name.
Kwa pharmacy, kwa pharmacy, sawa.
Nipatie hiyo movie ya Jackie Chan. Hiyo ni mpya Mbogi True.
Sawa.
Aya, Moses Ojowi amesema nitaandika message kwa simu nimuonyeshe asome.
Oh, inaitwa IQ, akili mtu wangu, sawa?
Oh man, lakini guys,
Type to one.
but guys kumbukeni manze, ingieni pale kwa social media yetu. Tunaulizanga hizi maswali every single day hapo hivyo. Make sure umechangia, natumia hashtag yetu Mbogi True.
Manze, lakini juu bado tuko Malindi, acha tuone talent ya huku inakaje, si ndio?
Nayo nayo.
Tuende sana.
Kwa majina naitwa Aisha Taruma Mwatela na tuko mtaa wa Thalathameli Bomani kwa mzee Mwatela. Talanta yangu mimi kupiga ngoma, usogora yani. Mimi nacheza ngoma nne za Sengenya, lakini pia si Sengenya peke yake, aina tofauti tofauti za ngoma, kama kuna mshago, kuna hiyo Sengenya yenyewe. Ngoma mwanzo ni passion yangu na nilicheza tangu ni mdogo, tangu primary pia nimepiga sana ngoma. Mimi nikicheza ngoma nasikia vizuri sana. Mwalimu mkubwa ni babangu, babangu mzazi mzee Mwatela, yeye ndo alonifunza, na pia kwa bidii zangu pia ni ile kusumbua kutaka kujua zaidi. Hii ngoma twacheza kwa mahoteli na pia competition, na pia kwenye sherehe kama hivyo imefikia nini ya familia lazima tupige, kwa harusi, mazishi, zote. Talanta yangu imenijenga kivyote, tuseme kifedha, kwa sababu tutaitwa kupiga kama kwenye hoteli, na ukipigwa kama pale lazima kuna kitu kidogo tutapata. Lakini pia imenijenga kujulikana, kwa sababu sasa hii karne ya sasa kupata mtu kama msichana kama mimi kupiga hizi ni ngumu. Sasa pia imenijenga kujulikana. Wasichana si wengi wanaocheza hii, kwa sababu kuna ile msichana labda kuna ile watu nje wataanza kumsema oh, hizo vitu ni za zamani, ni za wazee. Sasa ni ngumu, hiyo ni challenge kwa wasichana, lakini mimi ni passion yangu kwa sababu tangu mdogo mimi nimelelewa kwenye ngoma. Mimi kile si kikubwa sana kwa sababu sitakuwa mimi nitapiga ngoma, lakini pia kuna wale wachezaji na ya sasa kuna kile kidogo ambacho mimi nitapata, lakini pia hicho hicho kidogo kuna ile mimi ninakuwa msichana mkubwa sasa hii najiangalia pia, najiangalia mwenyewe. Sasa kuna kama nguo imetoka, lazima mimi sitaomba hiyo hiyo yenye ninapigia ngoma najipatia mwenyewe. Kuna kitu nimetamani lazima nitachukua kwa hicho hicho nilichopata cha kupigia ngoma. Mimi sijaolewa, lakini kudate hiyo ni kawaida, lakini pia ina challenge yake, kwa sababu mtu yule atakuwa labda huko marafiki zake, unajua mitandao ni mingi sasa. Kuna ile nimepiga nimeonekana pengine TikTok kama wapi, naambia basi nimemwona mtu fulani afanya hivi. Sasa kuna ile challenge, kuna wenye hapendi, lakini mimi nimependa, kwa hiyo hii maneno ya dating pia ni changamoto, si kwangu tu, kwao pia. Yeah, mostly kama vile ninaelezea kwa Pengine wewe utakuwa umetaka kufanya kitu fulani lakini yeye hataki ufanye kitu fulani. Apart from kupiga ngoma kuna talents zingine ambazo pia kuna ile mtu hataki ufanye. Kama hivyo sasa huwa ni challenge kwa wasichana kama sisi, ndo utapata mtu yuwashangaa, yani yuwakudharau. Mimi dream yangu kubwa, yani nataka kuwa yule sogora mkubwa, yani wa kike. Niwe yule sogora mkubwa wa kike ambao pia ni kitu kikubwa, ni kitu kikubwa mostly kama mwanamke kufanya kitu fulani, hiyo ni kitu kikubwa sana. Na mimi nikifanya hapa hata nje nitajulikana, nchi nzima watanijua kwa mimi ni nani na nafanya nini. Mimi advice yenye nampa msichana kama mimi, mwanzo asijione mnyonge, na kama kuna kitu ambacho yataka kufanya na yuweza kufanya, afanye. Afanye kwa sababu ni kitu ambacho itakuwa ni passion yake. Kama mimi passion yangu kupiga ngoma, napiga ngoma bila kujali lolote. Alafu pia yani asisikize ya watu, asisikie, yeye afanye kile anachokipenda na apende anachokifanya.
Anaitwa Aisha Taaruma, mtaalamu wa usogora.
Ndo huyo, eh.
Umesikia hiyo? This is the first drummist nimecheki manze mimi in my life. Acha niseme hivyo. Lakini kama kuna kitu ameinsist manze, hii kitu haijaandikwa ati ilikuwa ya madema ama ya machali. Kwa hivyo kama kuna wasichana wenye wako na the same same talent manze, tuendelee hivyo hivyo, tu join Aisha kwa hii talent yake.
Makini sure mmeenda kumtafuta pale hivyo. Alafu kuna kitu amenice sana, amesema relationship ni kawaida, si ndio?
For sure.
Dust ni constant, si ndio? So hauko peke yako pale. Hebu tuone manzee wasee fulani pia wanapigwa dust pale hivyo. Auntie E na Uncle Sasino, chukueni manzee mtushow WhatsApp.
Rada Mbogi True tumewahata sana sana na tuko kwa hii section yetu ya Funguka Roho. Asante sana Sanchez na Iviona. Mimi naitwa Auntie E
Na mimi naitwa Sasino.
na tuko hapa kuchapia na nyinyi about zile maswali mnatuuliza, maswali za life, maswali za relationships.
Yeah.
Sasino, uko na swali?
Niko na swali kwako. So, hey Shujaaz, niko na mtoi na ako a year old now. Kuna huyu boys beshte yangu since nikiwa form 2, we were so close back then. So ile time tulimove in na mpoa wangu, tukakaa 2 years kama hatujaongea, then I called him. Sikumshow time nilipata ball cause mpoa wa me aliruka. Now he's been avoiding me, nikicall, hapick, akipick ana pretend kuwa busy, na nikimuuliza anasema we cool, so should I let him be au?
Sasa hii situation kuna reasons mingi sana huyu boy anaweza kuwa hataki stori zako. Na hatuwezi hata anza kuzitaja, zinaweza kuwa mingi sana. Lakini nataka kufocus na wewe Mresh. Sasa ulikuwa na ubeshte na ukamwacha for 2 years juu ulikuwa na relationship. Na pia reasons za hiyo kumwacha for 2 years ama kukosa kuchapiana naye for 2 years, hizo pia ni reasons mob sana. Lakini hiyo ni choice ulimake. Ulikosa kuchapiana naye for 2 years. Sasa tena unataka kuconnect na yeye na ni kama hataki hiyo story. Hivyo ndivyo wewe unaona. Inaweza kuwa genuinely huyu msee ako busy. Inaweza kuwa maisha yake pia imechange na sasa maybe hayuko in a place mali anaona hii friendship yenyu inaweza endelea. Lakini wewe naweza kuambia ni important kurealize that perhaps huu msee hayuko mahali wewe uko, na hivyo ni sawa, watu huendelea na life, watu make choices zao, na wewe ndio unafaa sasa ujue hii kitu natafuta kwa huu msee 2 years later, kama ni support, maybe ni hiyo friendship unafeel ungeiachilia na sasa unataka kuirudia. Kama unaona haiwezi happen, first jua huwezi force mtu. Huwezi force mtu akupende, huwezi force mtu akuwe beshte yako. This is the time unafaa kujitaka mkutano useme, maybe huu boy hayuko mahali niko, wacha tu niachane naye. Kama atajisikia ku come around one day, tujaribu hii beshte, ni sawa. But kama haita work, pia ni sawa. Ako na right ya kudecide kile anataka na life yake.
Yeah, kabisa. And I think friendships zinakuwaga na complications, lakini ni important kuweza kuzidefine, ujue tu hii relationship ni type gani na hii relationship ni type gani. Whatever muta decide about your relationship, Jua that it is a decision nyinyi wawili mna make na hiyo itakuwa sawa.
True. Na pia the fact that una feel ni kaa hataki kuchapiana nayo inaweza kushow ni decision already yeye amemake.
Amemake.
So wewe sasa ndio unafaa udecide, okay, on my part nitadu nini?
Yeah.
Na mimi vile naweza kuadvise roho safi, iache tu uone tu vile itaenda, but usishikilie sana. Unaweza shikilia kitu ikuumize.
Kabisa. Kabisa. Uko na swali hapo yangu, lakini wewe hebu jaribu.
Nikusomee? Wacha nikusomee ndio uanze kujitayarisha, juu hii ni nzito.
Yes. Yes.
Kuna huyu bibi ya landlord ananitaka. Mi naishi kwa ploti ya bwana yake. Huyu bibi yake huwa anaambia bwana yake nimelipa rent already, nimemlipa yani. Sahi amedanganya for 8 months nimelipa rent, yet sijawahi mlipa. After that siku hizi anataka ni have na yeye, but mi nakataa. So ameanza kunitishia nimlipe rent ya hiyo 8 months au nilale na yeye. Please advise. When the deal is too good.
Think twice. But wacha nianze kwanza by kusema pole kwa situation yenye uko. Na understand lazima ikuwe ngumu na kumake decision kama hii si rahisi. So asanti sana kwa kucome out na kuweza kutuuliza hii swali. As tuna vile tumesema, when the deal is too good, think twice. That unaweza angalia na uone hii kitu inaenda wapi. But hatuwezi jua ni nini ilikuleta mpaka hii situation. Hatuwezi jua kwa nini uli make your decision ya kukaa kwa hiyo hao bila kupay rent. Lakini saa hii makosa ishafanyika. Sasa ni kusonga mbele na kuangalia ni nini unaweza fanya kwa hii situation. Ya kwanza, quickest and best advice ni kuweza tu kujiexplain na useme hii ni kitu yenye siwezi fanya. Ya pili ni kuweza kujitoa from this situation. Uweze kusema tu either unahama ama unaangalia place ingine yenye unaweza simama mahali hakuna mtu tena ataweza kukuweka into that situation. But kukuambia pia hii si natural. The fact that mtu amekungojesha for 8 years na 8 months alafu akakufikisha mahali sasa ana make lazima ufanye ama usifanye, si right. Uko na right ya kuweza ku report ama uweze tu kujiondoa tu polepole so that hii kitu isiendelee kukufinya. And you'll have to make a hard decision. Ni decision wewe lazima umake, but lazima umake a very hard decision.
Yeah.
Ukiamua kwenda venye yeye anataka, ujue pia hiyo pia ni decision unaweza make, lakini uhakikishe that whatever happens, make sure unacheza safe. Make sure utatumia kodiko vile tunashindaga tumesema, na uweze kucheza mafutani, na uhakikishe that si kitu tena utarudi kujiingiza aende kukuuliza tena for the same thing. But please note, it is not right what is being done to you. Jitoe kwa hiyo situation so that you can continue to live a good life.
Juu situations kama hizi zinaweza kuwa risky sana in the long run.
Yeah.
Inaweza umiza watu vibaya. So umemuadvise.
Yes. And not only yeye peke yake, including wale watu wako involved kama hazi ya huyo landlady.
True.
So just be careful. If you can, tafadhali jitoe from that situation so that it doesn't get worse.
Yeah. Mi appreciate majibu zako sana Uncle Sasino.
Ah, asante sana.
Na encourage Mbogi True uko nje waendelee kutuchapia. Tuko na platforms mbili ambazo you can reach to us. Ya kwanza ni WhatsApp na namba yetu ni 0718 921170. Na pengine hauna bundles ama uko na kasimu ambako si ka smartphone ama hauna credo, kuna free SMS platform yetu ni 20308 only for you Mbogi True.
Ama credo. Yeah. Yeah.
Hizi ziko hapa, tuchapieni day and night, tutajibu na tutachapiana na nyinyi, and we are happy to be here.
Na Auntie Isi waongezee pia #MbogiTrue wherever watakuwa wanatuma hizo ma messages.
Na please ukituma message yako piga hapo #MbogiTrue. Hiyo ndio kazi tunafanyanga hapa, tunaongeanga real life issues, tunachapiana real stuff na tunasaidiana.
Itatubamba mbaya sana. So over to you, Sanchez Iviona, tunafurahi sana kukuwa na nyinyi. Thank you.
Wagwan Mbogi True, welcome back to Shujaaz TV. Bado tuko ndani ya Malindi as you can see. Shukran sana Auntie E na Uncle Sasino. Inaitwa Matters of the Heart. Tulikuambia kama uko na vitu zinakusumbua matelemundo nini nini, Text manze, tuko hapa juu yako.
Usiwahi umia peke yako, ingia pale kwa WhatsApp yetu 0718921170 na wale wakatululu 20308 na ni free of charge because we got you, man.
Sasa tunataka tuzurure na hii mic hapa Malindi manze, tusikie watu wakibiga up watu wao, si ndio?
Manze, na mimi nataka tu nianze shout out to wase wote wa Mombasani, Malindi, Coast yote manze. Mnatuitanga watu wa bara. Basi shout out to you.
Watu wa bara ni sisi.
Si ndio? Si ndio wa bara?
Halo. Twende sana, mic iko kwa sito watu wangu.
Kwa majina kamili naitwa Ali Salim Abdalla, ni mkaazi wa Mambrui.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Kwa majina naitwa Timamy Ali Abdallah Rizeg.
Naitwa Lucy Charo kutoka Mambrui, Malindi.
Sindaze kwa mazina gangu namanyikana kama Sera Charo.
Kwa hivyo ningependa kumsalimia Timamy na kumsalimia ndugu yangu Kapesa na ambao ndugu zangu wanaosukuma mabajaji kina Salim Lupo.
Pia ningependa kusalimia Asi Abdurrahman Chimako na mamangu mpendwa Shah Said na wenzangu wote tunaofanya kazi pamoja Mambrui Sandals at Oceanside.
Ningependa kumsalimia mume wangu kipenzi Ahmed Saad na mtoto wangu Aziza Ahmed na mama yangu kipenzi Mary Dama akiwa Mambrui.
Na ningependa kuwasalimia dada zangu Sister Selina, Sister Esther na Sister Grace. Ni Mwamis, na ningependa pia mtazame kipindi cha Shujaaz. Hiyo ndio kipindi yetu sisi wa Pwani na pia Gen Z.
Na ningependa watu waendelee kutizama Shujaaz TV.
Na ningependa waendelee kutazama Shujaaz TV.
Wagwan mbogitruu manze, imekuwa shout out kwa Sidna na kuambia Malindi imetushow love. Wewe tumeland tu hivi tumekuwa attacked na madafu. Kwa hivyo nataka ni big up wapo wawili manze, Konso na Maina. Hivyo hivyo manze, hivyo hivyo.
Manze, na Samuel Flika ule mse wa matumbo chapo, sijaelewa, but manze, shout out to you, wewe ndo the real one.
Matumbo chapo.
Unacheki?
Exactly, lakini episode imekuwa true, imekuwa genje manze. Kama unatuwatch kutoka mtaa usikose kutufollow Facebook, Instagram, TikTok @ShujaazKenya.
Manze, na pale WhatsApp yetu ni 0718921170 na wale wakatululu 20308. Mbogi tu usikosa kutuchapia.
Manze, kama kawa kama dawa utatupata tu hapa next week Wednesday, tutakuwa in a different location, same time manze, 10 to 11 p.m. only on NTV.
Manze, na kama umehata usijali, kesho tunaletea vibe juu ya vibe pale hivyo Nation FM na Amo na Wabere. Kosa uchekwe kutoka saa 1. Tune in wewe.
Lakini before niishie, nilikuwa nimewaambia tulikuwa tumetenga, sawa? Tulikuwa tumetenga hii comic book manze, unaweza ipata countrywide, tuko na distributors kote kote juu yako bosi, and it's free of charge, sawa?
Manze, inaitwa Shujaaz na hiyo ndo the best comic kwa nchi. So make sure umegrab copy yako at any point in time.
Manze, mimi nimekuwa host wako hapa Sanchez Mali.
Ni bad girl Ivio.
And at the end of the day, Ahlan wa sahlan.
siku imeisha. Jamani, Alichosema.
Ahlan wa sahlan. Ahlan wa sahlan.
Ushasikia?
Ah, nishasema.
Yaani uishi ukijitegemea, usiishi ukitegemea mtu.
Shadi amejitegemea.
Kuna nazi manze amenibamba, amenibamba sana, anakunia watu nazi left right.
Yes, thank you God.
Waendelee kutazama.
Sema tu. Malizia tu, endelee kutazama, malizia.